Msanii maarufu sana nchini Tanzania RayC amechukua hatua ya kipekee baada ya kutangaza hali yake ya HIV kwa umma. Hii ni baada ya uvumi kuenea kuwa hali yake sasa imedorora kiafya mno. RayC kumbuka tu kuwa ni msanii wa Bongo Flava ambaye aliweza kutamba sana na miaka ya nyuma na vibao vyake mbalimbali, na aliweza kuathirika sana kwa kiasi kikubwa na matumizi ya madawa ya kulevya. Msanii huyo aliyepata umaarufu kwa vibao vyake motomoto kama Uko Wapi na vinginevyo vingi, kwa wakati mmoja alidaiwa kuwa katika hali mbaya kiafya kutokana na matumizi ya madawa ya kulevya. Msanii huyo alipata usaidizi mkubwa kutoka kwa aliyekuwa rais wa awamu ya nne ya Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete, akiagiza apewe matibabu maalum ili kumpa utu wake wa zamani. Licha ya haya yote, uvumi ulizidi kuenea kuwa msanii huyo alikuwa akiugua maradhi yanayohusiana na ukimwi. Ukweli ulibainika na uongo kujitenga pembeni baada ya msanii huyo kuchukua hatua madhubuti kabisa ya kutangaza hali yake ya HIV. Katika chapisho lake kwenye mtandao wa Instagram unaonyesha kuwa RayC aliweka kidude alichoamua kujipima huku ikibainika kuwa hana ugonjwa huo. Aliandika kupitia ukurasa wake huo wa Instagram na kuhamasisha wewe unayekiangalia hiki kibwasha, maana kidogo lakini na kiheshimu sana, alhamdulillah, hashtag HIV awareness, aliandika RayC, msanii huyo nguli wa zamani aliyekuwa akitamba sana na vibao vyake mbalimbali. Msanii huyo sasa ni mmoja ambaye ameingia kwenye orodha kubwa ya wasanii ambao wameamua kutangaza hali zao za ukimwi, ikiwepo na wasanii wengine kutoka huko nchini Kenya, Otile Brown pamoja na Vera Sidika wakiongoza katika orodha hiyo ya wasanii ambao wameweza kutangaza hali zao za HIV. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.